Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji. Kumbuka ni ndani ya runinga ya Jogi, na leo hii studioni mwenzangu ninaye bwana mmoja ambaye nimetamani sana kukutana naye siku mingi, na leo hii yuko nami hapa. Nikumbuke ananitambua kama nahodha wako siku zote, Joseph Gilisho. Naomba mniruhusu ili niweze kumkaribisha ndani ya nyumba. Hali namna gani ndugu yangu?
Salama sana.
Uko salama eh?
Niko salama.
Karibu bwana, unaweza ukaketi.
Asante sana.
Bwana, ningependa kabla hatujasonga mbali, manake najua wengi sana wanakujua kama si wote, angalau uweze kutangulia tu kwa majina yako ili wapate kufahamu vizuri ni nani ndani ya nyumba leo hii.
Majina yangu mazuri naitwa Job Chengeti.
Job Chengeti. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ninaye leo bwana mmoja ambaye ninaye leo studioni anaitwa Job Chengeti na yuko nami studioni. Nina maswali kadha wa kadha ambayo ningependa sana kumuuliza na jua yuko tayari, na kwa hiyo naomba tukubaliane tuweze kutizama video hii hadi mwisho. Bwana Job Chengeti, ningependa tu nikuulize maswali kadhaa, sijui kama uko tayari.
Mi niko tayari kabisa.
Na ningependa tu kwa kifupi uweze kutueleza huyu Job Chengeti haswa ndio nani?
Oh, Job Chengeti ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Zetech. Sijui kama utaniruhusu nitumie lugha ya Kimombo.
Hamna shida, hamna shida.
Kiswahili kinaleta balaa. So I'm Job Chengeti, a student at Zetech, pursuing a bachelor's degree in education arts, that's geography business. Job is an authentic leader, charismatic, aspiring to be the president of Zetech University.
Naam, asante sana Bwana Job, na kubwa zaidi ambalo nimeweza kuliona mimi ni kwamba umeweza kusema kwamba wewe unatarajia kuwa rais haswa katika chuo kikuu cha Zetech, na jambo nzuri sana. Je, ushawahi kuwa kiongozi labda kwa vyuo vingine vile vidogo vidogo?
Kutoka shule ya msingi nilikuwa kinara ama kiranja mkuu, head boy. Kutoka pale nikaenda shule ya upili nikakuwa dom captain, then I was the rugby captain up to form 4. Then I didn't stop for in my leadership journey. When I came to Zetech University, that is in 2019, I've served in several positions. I've served as the project manager of the Zetech Christian Union, and currently I'm serving as the opposition leader of the student body. Niliwahi simama tena mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa the season of Corona. When Corona came, elections were disbanded and we had to go home. Then in 2021, I vied and siwezi sema nilipoteza. A comrade does not lose. My victory was just postponed to this year, and I believe this my year and I'm going to win.
Hiyo ni vizuri sana Bwana Job. Nimeona kwamba bado unajituma na ndio ambavyo inavyostahili, na kweli umesema comrade does not lose, kumaanisha kwamba bado una msimamo wako kwamba ipo siku nao utachaguliwa. Kwa hiyo nimeona umeweza kukubaliana na ile methali ya kwamba asiyekubali kushindwa Haya kabisa.
si mshindani.
Kwa hiyo ndugu yangu nakutakia kila laheri, na najua wanafunzi wengi sana hapa katika chuo kikuu cha Zetech, wengi labda wamekutana na wewe, wengi wameweza kuonana na wewe, labda wewe matamanio yako ni yapi, labda ukiweza kutoa nafasi hii?
Oh, kwa sasa I'm not at liberty to disclose my manifesto, but expect a revolution, something that is different. Leadership, it's before you understand the language of leadership, responsibility is key. And I build myself, I've been there for a long time, na najua nikiweza pata hiyo nafasi niko na uwezo wa kusaidia watu wengi, na hiyo ndio kitu mimi inanifurahisha watu wengi sana.
Naam. Asante sana Bwana Job. Nimeona kwamba uongozi haujaanza leo, uongozi ulianza kitambo, na kwa sababu mtu huanza chini ndio uweze kufika mbali. Na jambo ambazo nimeweza kugundua na kuona kutoka kwako ni kwamba utaweza kuweza kuwahudumia wale wanafunzi, uongozi ulio sawa, uongozi wa haki, yani transparency lazima itapatikana pale. Kwa hiyo ndio kitu tofauti ambao wanafunzi labda watatarajia pale. Kwa hiyo labda ungewaambia vipi wanafunzi ambao labda ndio unataka ujumbe huu uweze kuwafikia kwa wakati huu ambao mnaelekea uchaguzi mkuu?
Kwa wanafunzi wote wa chuo kikuu cha Zetech, huu ni wakati wa sisi wote ku participate in Choosing a right leader. For change to be in our place, it needs an initiate of change. And I'm that guy. Zetech has been looking and looking and looking, but it's not going to look anymore because I'm here, and I'm the guy that you guys have been looking for. I'm going to initiate change. I'm going to help Zetech and bring it to a greater position.
Naam.
At the end of it all, we will all have to answer the legacy question. What will be said of me at the end of everything? Najua uongozi wangu utakuwa mzuri, itasaidia watu wengi, na nikimaliza mtaishi mkinikumbuka. Maana kuna mhenga alisema, "Legacy is not what you leave for people but what you leave in people." Na mimi nataka kuachia kitu ambayo itaendeleza, ama wanasema a generation of fruits. A leader thinks about the next generation of Zetech, not the next elections. So manifesto yangu na agenda zangu zenye niko nazo, they are meant to help Zetech for a lifetime, not only for my personal interest. Yeah.
Nimeshukuru sana Bwana Job. Kwa hiyo ukiwa pale, labda mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Zetech anaomba sana muweze kushikamana, kwa sababu ili mtu kufika mbali lazima basi pawepo na umoja, ushirikiano. Maanake tunasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Leo hii nimeweza kukutana naye kiongozi huyu ambaye pia ni rais mtarajiwa wa chuo kikuu cha Zetech, utamtambua kama Job, na yuko tayari kuchapa kazi. Kwa hiyo tafadhali tuweze kuungana pamoja ili tusonge mbele, na kwa hayo tu ningependa Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda na kuwaongoza pale mlipo hadi wakati mwingine tuonane inshallah.